Rabasake melia shata rabashake melia sana. Acha utukufu wa Bwana utufunike. Lako riandeme shata, ule ukuta wa moto utuzingile na vyote tulivyo navyo. Rabashakanda rabasaya. Oh, e Bwana, unatuzingira kama Ayubu ulivyomzingira, e Bwana, kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya mwaka huu, e Bwana, na siku zote za maisha yetu. Rika komelia siki likemende manasata. Ninaikataa ile roho ya magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haina nafasi kwenye maisha yetu. Riakoshata rikimesontaya rabashata rabasante melia siki. Oh, sane melia kone liabo shanda rabo skianana. Simama mahali ulipo, wewe ambao umekaa, simama tu mahali ulipo. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Kariabashata ya rabako. Na muda huu tutakwenda kumwabudu Mungu. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Koriabashaka.
Amen.
Senemelia kone.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu aseme na wewe. Mwambie Bwana akufundishe tena siku ya leo. Amekuwa pamoja nasi kwa siku 8. Acha Bwana aseme tena na wewe siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako izidio, asante kwa kutuita katika madhabahu yako tena jioni ya leo. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameona vema kuja mbele zako au tafute uso wako jioni ya leo. Baba, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, umesema unamlipa kila anayekuja kukutafuta, kwamba unatoa thawabu kwa wale wakutafutao. Baba, tumekuja mbele zako jioni ya leo, tunatamani tusikie kutoka kwako, tunatamani ule wema ulioko katika nyumba yako ukapate kutujaza. E Bwana milele, utufunulie mapenzi yako tena leo, ukaseme nasi kwa namna ya tofauti. Tunateka nyara fikra zetu zipate kukutii Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila namna ya mahangaiko katika nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru utulivu juu ya kila nafsi, naamuru utulivu juu ya kila nafsi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mtakatifu, asante Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ufunuo, asante kwa neno lako la uzima, halitakurudia bure, litathibitika kama ulivyosema. Wewe ndiye Mungu unayetuokoa, wewe ndiye Mungu unayetusaidia, wewe ndiye Mungu unayetuwezesha. Utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Mungu wa milele. Asante kwa uaminifu wako, Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima. Mwalimu wetu tufundisha, mwalimu wetu tufundisha, tufundisha, tukumbusha, tuelekeza. E Mungu mkuu unayetupenda upeo, tena unatuombea kwa kiwango cha kukua. Roho mtoa uzima, Roho mtoa uzima, sema, sema nasi Bwana, sema nasi Mfalme. Asante kwa uaminifu wako, asante Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Naomba uketi mtu wa Mungu. Nashukuru praise team, Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mmefanya jambo jema kuja mbele za Mungu jioni ya leo, na uwe na uhakika hutaondoka kama ulivyokuja. Bwana ana jambo jema kwa ajili yako. Barikiwe sana mtu wa Mungu ambao umeendelea kujinyima kwa ajili ya Bwana, ambaye umeendelea kujinyenyekesha mbele za Mungu kwa kufunga. Kumbuka ziko faida nyingi unapoenda mbele za Mungu ukiwa umefunga. Ni namna ya kibibilia ya kujinyenyekesha mbele za Bwana. Nimeandika kwenye kile kitabu cha imani, alisema Daudi, "I humbled my soul with fasting," kwamba nalijinyenyekesha nafsi yangu kwa kufunga. Na kipindi hiki ambacho umefunga, usiache kusoma Isaya 58 uone matokeo ambayo yanakuwepo pale unapofunga. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea pale ambapo watoto wa Mungu wanafunga. Machache ambayo Biblia inaeleza, anasema ndipo ule mstari wa 8, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Ni kidogo tu pale ambapo unanyenyekea mbele za Bwana na kutafuta uso wake na kushika sheria zake, pale anasema sabato yake, ni mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako. Haleluya! Nikukaribishe mtu wa Mungu katika mfululizo wa semina ya neno la Mungu ambayo ina kichwa kinachosema vita ya kiroho katika kufikia mafanikio ya kifedha na kiuchumi.
Vita ya kiroho katika kufikia mafanikio ya kiagano kifedha na kiuchumi. Tunaongozwa na kitabu cha Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunavyoweza kuomba, kuliko tunavyoweza kuwaza. Anasema kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na tunaangalia hayo mambo katika maisha yetu ya kifedha na kiuchumi. Leo ni siku yetu ya 8. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza, na kama unafuatilia maandiko ambayo tumepitia yanabadilisha fikra zetu katika mtazamo wetu wa kifedha na uchumi. Yanabadilisha fikra zetu zielekee katika kuruhusu Yesu atawale eneo la fedha na uchumi. Maana si wengi wamemruhusu Yesu kutawala habari za fedha na uchumi. Wameruhusu atawale roho zao, wakifa waende mbinguni. Lakini ikifika habari ya maisha ya kawaida ya fedha na uchumi, Yesu anakuwa sio Bwana wa fedha za watu wengi. Lakini huwezi ukafanikiwa kiagano mpaka Yesu amekuwa Bwana katika eneo hilo. Na tumekuwa tukiona wazo la Mungu katika hayo maeneo. Na nikukumbushe kidogo yale ambayo tulijifunza asubuhi kwa faida ya wale ambao hawakuwa pamoja nasi katika ibada ya asubuhi. Asubuhi tulijifunza kuhusu vita ya kiroho katika kukaa nyumbani kwa Bwana. Kuna uhusiano wa karibu kati ya nyumba ya Bwana na mafanikio yako kutoka kwa Bwana. Na tukaangalia namna ambavyo nyumba ya Bwana inahusika katika sisi kuzidishwa. Tulisoma Zaburi ya 92 mstari wa 13 hadi wa 14. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hata wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Anasema ukipandwa katika nyumba ya Bwana utastawi ndani ya nyumba yake. Alafu kustawi kwako kunakuwa ni kwa kudumu. Maana yake hata wakati ambapo hautarajiwi kwamba utastawi, utaendelea tu kustawi. Lakini pia tukasoma Zaburi ya 84 mstari wa 4 na wa 7. Zaburi ya 84 mstari wa 4 na wa 7 anasema, heri wakaao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, ulifanya kuwa chemichemi. Naam, mvua ya vuli ulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Anasema huendelea toka nguvu hata nguvu. Wakipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Bwana anawasaidia. Haleluya! Ukikaa nyumbani mwa Bwana, kwa kadiri ambavyo unakuwa mwaminifu kukaa nyumbani kwa Bwana, ndivyo Mungu anakupa ufunuo wa kitu gani cha kufanya utoke kwenye changamoto ulio nayo. Ndipo Bwana anakupa maelekezo, na ukiyatendea kazi hayo maelekezo, nyuma yake wako malaika. Maana Bwana akikuambia jambo, akikufunulia jambo, unapolitendea kazi, sio unatendea kazi jambo lako, unatendea kazi shauri la Bwana. Na kwa sababu unatendea kazi shauri la Bwana, ufalme wa Mungu unakuwa nyuma yako kuhakikisha ya kwamba linatekelezwa. Wanakuwepo malaika ambao wameagizwa kukusaidia kuhakikisha ya kwamba hilo jambo linatokea.
Kwa hiyo usiwaze ya kwamba unatekeleza peke yako. Ametutuma kuwafanya watu kuwa wanafunzi, amesema yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Tunayo mamlaka ya agizo lake, lakini yuko katikati yetu. Haleluya! Adui asingependa ujue jambo hilo, na ili kupambana naye asikutoe nyumbani kwa Bwana, tukasema ni kuwa na ufunuo ya kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, na kama ni mtoto wa Mungu, nyumbani kwa Bwana ni nyumbani kwenu. Hujasoma katika maandiko kwamba hapa duniani ni wapitaji, wenyeji wetu ni mbinguni? Biblia inasema wenyeji wetu ni mbinguni. Alafu Biblia inasema uhai wetu umefichwa katika Mungu ndani ya Yesu Kristo, kwamba tuyatafakari yaliyo juu, sio yaliyo chini. Kisoma Wakolosai sura ya 3, kwa kuwa uhai wetu umefichwa katika Mungu, katika Kristo Yesu. Lakini pia ni kuelewa ya kwamba Bwana kila siku anawajaza watu watoto wake faida. Kuna vyakula vya watoto wa Mungu ambavyo ni faida, maana anasema ndiye akufundishaye ili upate faida. Lakini tukamalizia mbinu ya tatu kwamba ni kuwa na ufunuo wa kuwa Bwana hata kunyima lililo jema. Zaburi ya 88 mstari wa 11. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, hata kunyima yaliyo mwema, hata acha kukupa mema. Anayo, anaweza akakupa. Ukiuliza wema kwa watu, lazima ujue wanao au hawana, maana hawawezi wakakupa wasichonacho. Lakini Bwana anao wema, yaani wema ndivyo alivyo, ni asili yake. Ukitaka kumjua Mungu ni mwema. Kwa hiyo akikupa wema anakupa alivyo navyo. Adui ana wema, kazi yake ni kuiba na kuchinja na kuharibu. Akikutendea ubaya anakutendea alicho nacho. Lakini Yesu aliyokuokoa ni mwema. Haleluya! Natamani jioni ya leo tuendelee, siku zetu ni chache, natamani tuendelee, hatuna muda wa kupoteza. Leo tuangalie vita ya kiroho dhidi ya kuzidishwa katika eneo la fedha na uchumi. Vita ya kiroho dhidi ya kuzidishwa. Na kumbuka, Mungu hakuzidishi kwenye uchumi peke yake, ila kwa sababu somo letu linajikita kwenye fedha na uchumi. Kuzidishwa, ana tabia ya kuzidisha kila kilicho chema kwenye maisha yako. Akikupa wema wake wote huwezi kubeba. Kwa hiyo unadondoka kidogo kidogo, kila siku anazidisha, anazidisha, anayo nafasi ya kuzidisha. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 2, tulisoma waraka wa tatu wa Yohana 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anataka ufanikiwe katika mambo yote, anataka uzidishwe katika mambo yote. Naam, uwe na afya kwa kadiri roho yako inavyofanikiwa. Oh, kwa kadiri unavyopata ufunuo ndivyo ambavyo utaona Mungu akikupigania kwenye fedha na uchumi, ndivyo ambavyo utaona Bwana akidhihirika kwa namna ya ajabu. Maana anasema kwa kadiri roho yako ifanikiwavyo, na neno linalokuja kwako linafanikisha roho yako.
Anasema ufanikiwe katika mambo yote, na anafanya kazi nasi katika mambo yote, katika kutupatia mema, mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kiuchumi, hata mafanikio ya kijamii, mahusiano, kibali na mambo kama hayo. Tamani Bwana akuzidishe. Adui anataka ubaki hapo ulipo. Kuna roho chafu inaitwa the spirit of stagnation, roho ya mkwamo inayotaka kukuzuia usiendelee mbele, na inakushawishi kuahirisha kuchukua hatua. Wachungaji, nilikuwa nashangaa sana, Musa anamuuliza Farao, tuambie unataka lini Bwana aondoe hili pigo? Farao akasema kesho. Wakapata shida usiku kucha kwa sababu tu amesema kesho. Ameahirisha kwamba mpaka kesho. Kwa nini asingesema sasa? Kwa taifa zima la Misri likateseka usiku kucha kwa kuwa mfalme amesema kesho. Muulize sababu kwa nini anasema kesho. Yesu akikuagiza ufanye jambo leo, usijaribu kuanza kulifanya kesho. Anapokuambia ulifanye leo, lina sababu yake na lina maana kubwa na ni kwa faida yako. Ukifanya kesho, inabidi labda ufanye kwa toba ili arejeshe tena kila alichokikusudia, lakini naweza lisilete matunda kama ambavyo ulitaka. Kwa hiyo tamani uwe na mawazo ya kuzidishwa. Wakati nawaza ujumbe huu moyoni mwangu nasema Bwana atuzidishe usharika, wawepo watu 10,000 wanaokuja kuabudu. Haleluya, mshangilie Mungu aliye hai. Alafu watoe sadaka zisizopungua milioni 100. Sinatangaza ili ikitokea ujue ndivyo ilivyo. Sema mchungaji alisema. Nilianza kuambia ili kanisa dogo. Sasa nawapa neno lingine. Mimi ni mchungaji. Sasa wewe ni nabii, utajua mwenyewe, lakini mimi nimekwambia. Na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Lazima tutamani kuzidishwa, ni muhimu sana. Sababu tunapozidi kuwa wengi, tunakuwa na waombaji wengi, tunakuwa na wahudumu wengi, tunakuwa na watendakazi wengi. Alafu tunakuwa na nguvu ya kufanya mambo makubwa.
Amen.
Hallelujah. Na mimi sio mchungaji nayeridhika na watu wachache. Najua kuna kuzidishwa. Ni wapi unataka Bwana akuzidishe? Huduma yako lazima izidishwe. Yaani uzidi kuwa baraka kwa watu wengi zaidi, kwa namna bora zaidi. Ndio shauri la Bwana. Upambane na spirit of stagnation na spirit of procrastination, ya kuahirisha mambo ya msingi. Yesu anakuonyesha fursa, unaahirisha. Ukiuliza sababu, hakuna. Ili upambane na adui, silaha ya kwanza ni kujua kwamba kuna uzidisho wa kimungu, supernatural multiplication. Wengine wanasema supernatural acceleration. Yaani unapozidishwa kuna dimension nyingi. Kuna multiplication lakini kuna acceleration. Anasema Habakuki kwamba najua Mungu ataifanya miguu yangu kama ya kurungu, ataniendesha mpaka mahali pangu pa juu, Maana yake anakimbizwa kufikishwa mahali pake pa juu. Alijua Habakuki kwamba kuna mahali pake pa juu, alafu akajua ya kwamba miguu yake haina spidi, akasema Bwana ataifanya kama ya kulungu. Dia kulungu ni mnyama mwenye spidi hujawahi kuona. Acha miguu yako iwe kama ya kulungu. Kama unaona umechelewa, kuna supernatural acceleration. Bwana anaweza akafanya muujiza wa kukukimbiza. Yaani jambo ambalo lingefanyika muda mrefu, upako, anointing na the glory of God, utukufu wa Mungu unaweza ukafanya jambo ambalo lingefanyika muda mrefu likafanyika muda mfupi kabisa. Inawezekana. Lazima uelewe hayo ili uyatarajie kwa Yesu. Kwa hiyo lazima upate huo ufunuo. Sasa ufunuo lazima utoke ukubaliane na maandiko. Unakubalianaje na maandiko? Zaburi ya 107 mstari wa 38. Kwa nini ninachokuambia ni sawa sawa? Zaburi ya 107:38. Naye huwabariki wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao. He also blesses them and they multiply greatly, and he does not let their cattle decrease. Sasa pale anaposema makundi yao, hapa wanasema ng'ombe. Aliwabariki walipomtii, akawazidisha, hakupunguza uchumi wao, maana walikuwa wafugaji na uchumi wao ulitegemea idadi ya mifugo walio nayo na aina ya mifugo walio nayo. Anasema akuipunguza. Sio Mungu anayeleta kideri kwenye kuku wako. Anajua, naambia mchungaji, mengine bana ni ya kisayansi. Mtu kama amekuwa mzembe hajafuata maelekezo, vitu kama hivyo vinatokea. Sikiliza mpendwa, kazi mojawapo ya shetani ni kudistort your logic. Anaharibu fikra, unafanya mambo ambayo hukutarajia, alafu unapata madhara. Hatapunguza mifugo yako, hatapunguza biashara yako, hatapunguza huduma yako. Sikiliza mpendwa, kama unamtumikia Yesu, elewa hili. Yesu hana agenda ya kupunguza huduma yako. Ataiongeza mpaka utakapoenda mbinguni. Ndio utaratibu. Kwa hiyo ikipungua, kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Sasa ukitaka kuzidisha, kuna maelekezo mapya. Huwezi kwenda kama ulivyozoea. Kuna madai atadai ambayo hakuwahi kudai huko nyuma. Yaani ukiona Yesu anazidi kukubana kwenye kona, jua kuna mahali mnaenda. Maana safari ndefu inahitaji maandalizi makubwa. Kwa kama mna mahali mnaenda, anasema hapa kule ulitembea na mimi na hichi kitabia, hapa huwezi kutembea namna hiyo, nitakucharaza. Kwa hiyo tengeneza kwanza hiki, kwa sababu katika level hii vita iliyopo na namna ambavyo jina lake litatukuzwa, hauruhusiwi kumisbehave kama ulivyokuwa unafanya mwanzoni. Kwa hiyo utashangaa na kubana.
Kwenye mambo ambayo ulikuwa unafanya tu huko nyuma, unatumika unafanya fanya hivyo hivyo, lakini unashangaa sasa haiwezekani, inakusumbua. Yaani ukiona unaanza kutaabika na mambo uliyoyazoea kuyafanya kwa ajili ya Bwana, jua wewe una heri. Kuna mahali unazidishwa. Kama ulikuwa unaweza ukaja ukaimba tu, lakini sasa hivi ukitaka kuja kuimba unahangaika. Mungu nisaidie, nisije nikaimba nje ya uwepo wako. Hebu nisaidie sauti yangu. Hebu hii kitu ninayofundisha ndio ambayo nataka nifundishe. Yaani unapata shida. Sasa ukiona unataabika namna hiyo, jua kuna mahali mnaenda na Yesu. Lakini kama umezoea tu, yani unafanya tu kwa sababu unaweza. Kuna roho ya spirit of stagnation iko hapo. Na shida iko hivi, adui naye anaendelea kuongeza mashambulizi, ana agenda ya kupunguza. Kwa hiyo ukisimama umekwisha. Amesema mfuate. Mtu akitaka kumfuata ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake, amfuate kila siku. Kwa nini umfuate? Kwa sababu anapokanyaga ndipo salama. Ukisimama unaangamia. Na yeye anakupeleka kwenye uzidisho. Ni muhimu sana kujua hili. Tuliangalia mfano wa Isaka, Mwanzo 26:12 mpaka 14. Mungu alimbariki hata akawa mtu mkuu, akaendelea mpaka akawa mkuu sana. Ukiangalia hata kwenye huduma, mitume walikuwa kutoka kwenye nguvu, mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. Matendo 1:8. Siku ya Pentekoste walipokea Roho Mtakatifu, lakini ile nguvu waliopokea hawakuendelea nayo katika level hiyo hiyo, walizidishwa. Kisoma Matendo ya Mitume 4:33. Matendo ya Mitume 4:33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu ya wote. Walitoa ushuhuda kwa nguvu nyingi. Biblia inasema mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. Walijazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, lakini hapa walinena kwa nguvu nyingi. Na toka hapo kuna vitu vilifanyika visivyo vya kawaida. Walikuwa hata wakipita vivuli vyao vinaponya watu, na wengine walivyokorofisha. Kina Anania na Safira walicharazwa. Kule nyuma hawakucharazwa kutokana na kiwango cha nguvu na upako kilichokuwa juu yao, lakini walipoongezeka, roho ya kumcha Bwana ilidai discipline zaidi. Kwa watu walipoanza kufanya waliozoea, matokeo yalikuwa tofauti. Yaani iko hivi, Bwana akikuzidisha, ukifanya jambo sawasawa na mapenzi yake, matokeo yake ni makubwa. Lakini ukikorofisha, pia matokeo yake ni makubwa. Hayawezi kuwa kama mwanzo. Labda nikupe mfano huu utaelewa. Mfano kutoka kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 17. Luka 9:11 hadi 17. Na makutano walipokuja, walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale tenashara, wakamwambia uage mkutano, ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni nyinyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tuwanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume walikuwako waliopata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50.
Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akatwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobaki walikusanya vikapu 12. Yaani kila mtume alikuwa na kikapu chake. Kuna mambo nataka uone kwenye huu ushuhuda. Walikuwa katika huduma watu 5,000, ni wengi hapa, wanajaa mpaka nje. Wamesikiliza neno, wanafunzi wakatumia akili vizuri, wakafanya tathmini ya mwenendo wa semina ambayo Bwana Yesu aliyokuwa anafundisha. Wakagundua ya kwamba watu wana njaa. Na sasa shauri yao, walipofikiri hivyo, wakagundua hawana namna ya kuwalisha. Wakaona tatizo, wakapata shida ya kusuluhisha. Walichokifanya, wakaenda kumshauri Yesu. Ushauri wa akili, watu 5,000 wana njaa, unafanyaje? Si unawaga mapema. Hey, ukiwa na kusanyiko kubwa namna hiyo, unahakikisha mambo yako yanakuwa fasta fasta ili waondoke wasihitaji kula. Baada wakifika wanahitaji kula, itakuwa agenda nyingine. Kwa hiyo wakatumia akili, wakaenda kumshauri Yesu kwamba waage. Sasa Bwana Yesu anafundisha, anambia sasa, mwalimu, imetosha. Hawa watu watazimia, hebu waage. Hawakuwa na mawazo kwamba Mungu anaweza akawalisha, kwa sababu wao wanaona wana vichache ambavyo havina utoshelevu. Usione ulivyo navyo ni vichache, kuna uweza wa Mungu, unaweza ukavitumia vikazidishwa. Usidharau. Yaani Yesu anaweza akakupa wazo la biashara, ukaanza biashara na kitu ambacho ukihitaji. Yaani umekuwa nacho siku nyingi hakina maana kwako. Alafu biashara ikaanzia hapo, kashangaa imekuwa sana. Usidharau chochote ulicho nacho. Usidharau mpendwa, Bwana anaweza akatumia. Nilikufundisha tulipokuwa tunaanza msingi wa hili somo, kama unakumbuka, kwamba una nini mkononi. Sasa walipomshauri Yesu, Bwana Yesu aliwaambia neno ambalo nataka likufikirisha. Aliwaambia, wapeni nyinyi chakula, msiharibu semina. Wapeni nyinyi chakula, semina inaendelea. Watu wanataka kusikia neno, nyinyi mnasema wapeni chakula. Anawapa agizo kulisha watu 5,000. Hawakuwa na wazo na ufunuo wa kuzidishwa. Bora yule nabii aliyeulizwa mifupa hii inaweza ikawa mizima, akasema wajua Bwana. Akubisha, akasema wajua Bwana. Alipowaagiza wakaona hawawezi, na kwa sababu hawawezi wakarudi kwenye akili, wakatafuta njia mbadala. Wakasema kwa chakula tulicho nacho hakitoshi, tusipoenda kununua. Na wanapomwambia tusipoenda kununua, wanajua wanatengeneza tatizo lingine, kwamba fedha Yuda anazo, kwamba Yuda mtunza fedha atakuwa na hela za kwenda kununua chakula cha watu 5,000. Hata chakula cha watu 5,000 kwa wakati huo wanahitaji punda au farasi kwenda kununua. Usitegemee akili zako. Bwana anapokuzidisha akuzidishi kwa njia zako, anakuzidisha kwa njia zake, hata kama anatumia ulivyo navyo. Kwa hiyo usimwekee mipaka kwa sababu ya njia zako. Hawa wakamwekea Yesu mipaka, wakamwambia hili jambo kisayansi lazima twende tukanunue vyakula.
Sasa yeye ataona kama kwenye huduma kuna hela au hamna. Lakini anawaagiza kufanya jambo lisilowezekana. Na Bwana mwaka huu atakuagiza kufanya jambo lisilowezekana. Je, utachukua hatua ya imani au utasema siwezi? Anaweza akakuagiza kununua kitu ambacho hujawahi kupata hiyo hela wala hata kufikiria kama unaweza kupata. Je, utachukua hatua ya kwenda kuuliza aisee hii shilingi ngapi? Au utasema nikiuliza hiyo hela itatoka wapi? Kuna fursa nyingi tumekosa kwa sababu Yesu anapotusemesha tunajitazama, alafu tunagoma kuchukua hatua. Kama wanafunzi ambavyo walijitazama wakagoma kumsikiliza Yesu, wao wanaendelea tu na njia mbadala. Walianza na kumpa njia mbadala, waage watu. Yesu anawaagiza wapeni nyinyi chakula kama ni tatizo, wanampa tena njia mbadala, twende tukanunue. Acha kumpa Yesu njia mbadala. Anaweza kutekeleza neno lake. Akisema anakuzidisha, anakuzidisha. Usimpe mbadala wa neno lake. Walitakiwa kuamini, kwani hawakuona aliyofanya huko nyuma. Kama waliona miujiza ile, anaposema wapeni watu chakula, si wanajua Yesu tayari yuko tayari kutenda muujiza wa watu hawakushiba. Sio angesema tu ndio Bwana, sema neno tunasikia. Mariamu alikuwa anauelewa wakati divai imetindika inahitaji kuzidishwa. Akamwambia divai imeisha. Akasema mama, saa yangu bado. Lakini mama hakuelewa, akasema hatuwezi kuaibika wakati kuna nguvu ya kuzidisha hapa. Akawanong'oneza kwamba nendeni, atakachowaambia fanyeni. Alikuwa na uelewa kwamba kuna kitu kinaweza kufanyika Yesu akisema neno. Unachohitaji ni neno la Yesu basi. Akiisha sema imekuwa, inakuwaje? Sio kazi yako. We tukuze Mungu inavyokuwa. Alafu divai ikazidishwa. Unajua Yesu amefanya miujiza mingi ya kuzidisha. Kwa nini? Ni kitu ambacho anataka kiwepo kwenye maisha yetu. Amezidisha kinywaji, akazidisha chakula. Sasa Yesu akaona hao watu hawaelewi. Sasa basi waketisheni watu makundi makundi. Ashukuriwe Mungu, tipu hii waliamini. Okay, hata kama hawakuamini wakasema sasa tunafanyaje hapo? Huu ugomvi utakuwa mbaya. Ngoja tu twende. Tuwaketishe kwa sababu yeye amesema tujue anataka afanye nini. Kwa hiyo akawaketisha, akachukua ile mikate na samaki walivyodharau. Yaani Yesu alitumia vitu walivyovidharau wanafunzi. Kwa hiyo inawezekana siku zote unamzuia Yesu kutumia vile ulivyo navyo kwa sababu umevidharau. Sasa anataka uvipe heshima ndio atumie. Kwa Yesu akagundua hii shida. Ndio maana alipochukua cha kwanza alimshukuru Mungu ili kufuta ile shida ya dharau. Maana huduma yake, timu yake wameshatamka dharau. Sasa baba atafanyaje? Inabidi abadilishe, amshukuru baba kwa ajili ile mikate, ili kurejesha kanuni kwenye mstari wake. Alipomshukuru akawapa. Wao ndio waliwapa watu vyakula, wakasaza masazo vikapu 12. Sikiliza, ilikuwa kama Yesu alivyosema. Aliposema wapeni nyinyi chakula, waliowapa chakula ni kina nani? Mwisho wa siku ni wanafunzi ndio waliowapa chakula. Sasa walikuwa wanagoma nini?
Na Yesu hakufanya walivyofikiri. Hatafanya unavyoona, atafanya anavyojua yeye. Njia yake sio ya kwako. Anachotaka kwako ni kimoja, kuwa flexible. Usiwe na shingo ngumu kwamba unavyoona unataka hivyo hivyo. Hata kuzidisha kama una mawazo ya kubadilika. Bwana atusaidie sana. Na mwaka huu anaenda kukuzidisha kwa jina la Yesu. Kwa nini anataka kukuzidisha? Anataka uguse watu wengi zaidi. Anazidisha wema wako kwako ili huo wema uwafikie wengine. Ni wapi unataka akuzidishe na kwa nini unataka akuzidishe? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haya ni maombi mawili tofauti ya mtu anayeomba, ninaomba unisaidie cha kunitosheleza, na yule anayeomba kwa ajili ya watu wengine, Bwana ninaomba pesa niwasaidie watu, naomba hela niwasaidie watu. Ana matatizo lakini anaomba hela za kusaidia watu wengine. Ana akili, anajua kwamba Mungu hawezi akampa hela za kusaidia watu wengine alafu yeye asimsaidie. Hawezi akakutumia asikulipe. Yeye ndio anatenda ndani yako alafu anakulipa au asikutunze. Kwa hiyo ukitaka ashughulike na mahitaji yako, usihangaike na mahitaji yako. Wewe tafuta kugusa mahitaji ya wengine. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Maana yake tafuta kwanza cha Mungu, alafu ndani ya cha Mungu na wewe utaponea humo. Ndivyo alivyopona Danieli katika maombi yake alichokuwa anataka. Anasema kwa ajili yako, kwa ajili ya mahali pako patakatifu, muda wa kuondoka kwenda katika nchi yetu umefika. Kwa hiyo anaomba kwa ajili ya Bwana awasaidie warudi nchi ya ahadi. Kwa nini? Danieli alikuwa mwombaji na walijua ya kwamba maombi mazuri ni yale yanayofanyika Yerusalemu. Kwa hiyo Danieli alitamani kwenda Yerusalemu, lakini amejua neno limeisha sema wanatakiwa waondoke. Angalia anavyoenda mbele za Mungu, amwambie Mungu natamani kwenda Yerusalemu nikaombe. Anasema kwa ajili yako, kwa ajili ya watu walioitwa kwa jina lako, kwa ajili ya Yerusalemu ambayo ni ukiwa. Kwa hiyo anamshawishi Mungu kwa ajili yake mwenyewe awatoe uhamishoni waende nchi ya ahadi. Alafu ndani yake na yeye anapona, anapata mahali pa kwenda kuomba ambapo walipatamani miaka mingi. Kwa hiyo akikutumia kushughulika na mahitaji ya watu wengine, uwe na uhakika anapopita kwenda kwa hao watu wengine, huku hatakuacha, atadondosha unono. Sasa wewe unataka adondoshe, sio utaratibu wake. Utaratibu wake akutumie kwa ajili ya wengine, alafu ndipo akusaidie. Ndivyo alivyofanya kwa Ayubu. Wakati sasa anarejesha kwa Ayubu vile alivyopoteza. Ayubu hakuwa na hatia, alimpendeza Mungu. Wale wengine walikosea katika kunena. Sasa Mungu anaangalia nipitie wapi. Akiangalia Ayubu anaona haelewi. Ikabidi awafuate wale watu, akamwambia nyinyi mmeshakorofisha wala siwasikii, nendeni kwa Ayubu akawaombee. Anamtengenezea Ayubu njia. Biblia inasema alipowaombea Bwana akaondoa uteka wake. Kabla ya hapo Ayubu alishasema nalikuwa nasikia kwa kukusikia, lakini sasa nimekuona. Alimuona Mungu wakati magonjwa hayajaondoka, wakati hakuna kilichorejea. Cha kwanza kilichorejea alimuona Bwana, lakini alipomuona Bwana utesi wake haukuondoka mpaka alipowaombea waliomsimanga. Soma mwenyewe Ayubu sura ya mwisho kule 42 na kuendelea. Kwa Mungu alivyoona huyu ndugu anahitaji urejesho, Anatakiwa kuzidishwa, lakini haonekani kuelewa njia. Kwa hiyo ngoja niwaambie hawa waende, alafu akiwaombea napata njia. Kwa hiyo alirejeshewa baada ya kuwaombea watesi wake. Umeelewa mpendwa? Sasa adui anataka apigane vita na wewe hapo. Ni ukomavu wa kiroho kuwaza juu ya watu wengine wakati una tatizo hilo hilo, na ni upendo wa kimungu. Ni upendo wa kimungu kwa kweli kuwaza juu ya watu wengine wakati una uhitaji huo huo. Fanya hivyo uone mwaka huu kama maisha yako hayawi tofauti. Haleluya. Nasema mchungaji, mimi kabisa nawaza, lakini mwenzangu haelewi. Anasema sadaka yote hiyo napeleka kanisani, yote hiyo. Usiogope, Bwana atakupa hekima ya kimungu. Mbinu nyingine, tuingie kwenye maombi. Kutembea katika njia za haki. Walk on the bright path. Lazima utembee katika haki kama unataka kuzidishwa. Adui anapambana na wewe usitembee katika haki. Mithali 4:11 hadi 18. Mithali 4:11 hadi 18. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitadhiikika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeuke mbali ukaende zako, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi, ikiwa hawakumwangusha mtu. Yani hawalali kama hawajamuumiza mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Anasema amekufundisha nini? Anasema kamata hiyo elimu. Anaposema mkamate sana elimu, msimwache aende zake. Elimu ipi? Elimu ya utukufu wa Mungu. Japo unaweza kutumia mstari kwenye kumtia moyo mtu kwenye elimu ya dunia hii, lakini ukiangalia context ya hii mstari, yani utaratibu wa kusoma Biblia, angalia mistari inayotangulia na mistari inayofuata, alafu kitu gani kinaelezwa. Angalia maneno aliyosema amefundishwa ni yapi? Ni hesabu. Hajasema nimekufundisha hesabu au biolojia au nini, anasema nimekufundisha mapito ya unyofu. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Sasa hata elimu ya dunia ni uzima wako, ila elimu ya utukufu wa Mungu hiyo ni uzima wa milele usioharibika. Haleluya. Anasema usiende kwenye njia za waovu. Yesu hahitaji utende dhambi ili akusaidie. Narudia tena, kuna mahali unaweza ukabanwa ukaona ili nitoke bora ni muasi Yesu kidogo alafu nitatubu. Na unaweza ukamwasi ukatoka kwenye tatizo, ila ukaingia kwenye tatizo kubwa zaidi la kuondokewa na msaada wa Bwana. Kwa sababu kushinda jaribu sio kutoka kwenye tatizo, ni kuto kumtenda Mungu dhambi wakati na baada ya tatizo. Sasa unaenda kanisani kumshukuru Mungu Kwamba amekuondoa kwenye tatizo kwa rushwa. Kabisa anasema namshukuru Mungu, yaani nilikuwa na shida, Bwana amenisaidia. Sio Bwana. Angalia ulivyosaidika, kama ni Bwana au sio Bwana. Alafu kabisa unakuja madhabahuni kumshukuru Mungu. Sawa, una maandiko ya kusimamia, mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Hahitaji utende dhambi ndipo akusaidie. Ana uwezo wa kukusaidia bila kumwasi. Kwa hiyo usimwasi kwa sababu ya matatizo. Anaweza akakusaidia. Walijua hivyo kina Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa tayari kutupwa kwenye tanuru la... Sikiliza mpendwa, walisema Mungu tunayemwabudu anaweza kutuokoa na huo moto. Kama asipotuokoa hatutaabudu hiyo sanamu. Walikuwa na uhakika kwamba Bwana anaweza kuwaokoa. Hawakuwa na uhakika kwamba atataka kuwaokoa. Hata kama hawana uhakika kwamba atataka kuwaokoa, hawatamwacha. Kwamba atawaokoa au hatawaokoa atajua mwenyewe, lakini wao hawako tayari kumwacha. Walikutana na muujiza katikati ya moto. Sasa wewe unataka muujiza hujafika kwenye moto, itajulikanaje ni Yesu? Sasa unapoingia ujue, lakini wakati mwingine anaweza asilazimike, ukawa na ushuhuda kama wale watu wa The Fire of Namugongo kule Uganda, waliochoma moto wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Na lazima tuweke mambo vizuri, tuweke mambo vizuri. Nakwambia mchinje Isaka, alafu unaangalia kondoo yuko wapi. Anaweza asije. Nategemea aina ya Isaka ulionayo. Oh, mwambia mchinje Isaka, unaangalia kama kondoo. Ibrahimu hakuangalia kama kuna kondoo, ilitokea tu akaambiwa usifanye hivyo, kuna kondoo. Sasa we nani amekufundisha kuangalia? Ibrahimu hakufanya hivyo. Njia ya wenye haki ni kama taa ing'aayo. Unafanikiwa waziwazi, sio kwenye giza, maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Kuna namna ya watoto wa Mungu kuzidishwa kiuchumi. Ukiendelea katika uaminifu mbele za Bwana, Bwana atakufanikisha. Unakutana na utukufu wa Mungu unaobadilisha kila kitu. Unapata kibali mahali ulipokataliwa. Sasa Isaya 54:14 anathibitisha anachosema. Kiko very straightforward. Isaya 54:14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Anasema utathibitika katika haki, yaani hakuzidishi nje ya haki. Haleluya. Sasa waovu hawaamini ya kwamba wanaweza wakafanikiwa kwa haki. Kwa hiyo watatafuta tu namna. Hawana imani kama wanaweza kufanikiwa katika haki. Si tuna imani kwamba tunaweza kufanikiwa katika haki. Haleluya. Ni wapi mpendwa unataka kuzidishwa? Kitu gani unapaswa kufanya ili uzidishwe na Bwana? Bwana anataka kukuzidisha ili uwe baraka, uguse maisha ya watu wengi zaidi, uwe na kiu ya kugusa watu wengi zaidi.
Tunaenda kuomba. Bwana akupe maono ya kuzidishwa, nguvu ya utii katika kuzidishwa, akuonyeshe njia zake anapokuzidisha mwaka huu. Haleluya. Anaweza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi leo. Nithibitishe e Bwana, muujiza wa kuzidisha ukatokee sasa katikati yetu. Pokea shukrani zetu Mungu wa milele. Sikia maombi yetu, tujaze roho ya neema na maombi. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Karibu kwa ajili ya sadaka, tuingie kwenye maombi. Karibu kwa ajili ya sadaka. Mwambie Mungu asante kwa kunizidisha unapotoa sadaka. Karibu praise team.
Ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, kile nachojua umeamrisha vimekamilika. Oh, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua umeamrisha vinakamilika. Bwana, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua na kuamini Yesu, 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 wewe unaweza yote, yote, unaweza yote. Mfalme, kile nachojua Yahweh, Yahweh, umeamrisha vimekamilika. Yahweh, Mfalme, unaweza yote, unaweza yote. Oh, kile nachojua umeamrisha, vimekamilika.
Nyosha mikono yako tuombe. Sema, Baba wa mbinguni, asante kwa ufunuo ambao umenifunulia kwa Roho Mtakatifu ya kuwa Bwana umekusudia kunizidisha kwa kila jambo jema. E Mungu wa milele, takasa macho yangu, macho yangu ya moyo yaone kuzidishwa na njia ya kuzidishwa inayotoka kwako. Fungua macho yangu, yaoshe kwa damu ya Yesu. Napokea uzidisho, napokea uzidisho. Kila kilichonizuia kuzidishwa nawe na kiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, areba the spirits of stagnation, areba kila kinachokuzuia katika fikra zako, kila kinachokuzuia ngome za giza katika fikra. Baba, katika jina la Yesu, naomba rehema, naomba toba juu ya fikra, juu ya fikra za mkwamo, juu ya fikra za mkwamo, za mazoea, kwa jina la Yesu tuondoe kwenye comfort zone. Acha ndani yetu tuwe na kiu ya kuzidishwa, ili watu wengi wapate kukujua, ili watu wengi waone wema wako. Tuwe vyombo vinavyobeba wema na kufikisha kwa wenye uhitaji na kufikisha kwa watu wengine. Damu ya Yesu inene mema, inene kuzidishwa kwa watoto wako katika huduma, katika biashara, katika ofisi, katika kila eneo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza mnaozuia watu wa Mungu, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu. Achia hizo fikra, achia hizo fikra, achia hizo fikra, achia hizo fikra, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu. Tunaziharibu fikra za mkwamo, tunaziharibu fikra za kutokuamini, tunaziharibu kwa jina la Yesu. Endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu, zinaharibika. Mitazamo ya kutokuzidishwa inaharibika, inaharibika, inaharibika. Unawaza kama mtu ambaye yuko tayari, anatarajia kuzidishwa na Bwana, anatarajia kuzidishwa na Bwana. Vifungo vinaondoka, vifungo vinaondoka, vifungo vinaondoka, vifungo vinaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utazidisha usharika, tuwe angalau 10,000. Utazidisha Bwana. Tuko tayari, tuko tayari kupokea wajibu, tuko tayari kupokea wajibu. Watu wengi waje wakuone, watu wengi waje wafunguliwe kutoka kona zote za Tanzania, kutoka nchi ya Tanzania. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mweza. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Kuna vitu vinaendelea, kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho, usinyamaze.
Kila roho inayozuia kuchukua hatua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila roho ya kuahirisha ikatae, mtu wa Mungu, ikatae mwaka huu, ikatae, usiende kwa mazoea, ikatae kila roho inayozuia kuchukua hatua, kila roho ya kuahirisha, toka, achia, toka kwenye fikra zetu, achia fikra zetu, achia mawazo yetu, achia nafsi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunakukemea, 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 toka, achia miguu ya rohoni unayozuia isichukue hatua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu tunakumiminia leo damu ya Yesu, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kila fikra iachiliwe kwenye mawazo, iachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mikakati ya hizo roho ndani ya mwaka huu, roho chafu tunaharibu hiyo Kwa Bwana una mamlaka. Neno la Kristo lina mamlaka. Unavyotamka inakuwa. Ukisema hapana inakuwa. Ukisema iwe inakuwa. Kwa hiyo tumia mamlaka. Nataka kuona kila mahali, kila mahali pambana. Tumefundishwa kupambana ili mbinu za Kristo zitusaidie. Pambana kumkataa adui, maana Mungu anapenda tufanikiwe, anapenda tuzidishwe, anapenda, anapenda, anapenda. Kwa hiyo tumia mamlaka, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio moto unawaka, endelea. Moto unawaka, endelea. Shetani hautakaa na mapepo yako na wachawi wako hautakaa. Huu ni mwaka wa kuzidishwa, mwaka wa kuongezwa, mwaka wa kuchukua hatua, mwaka wa kutembea, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kutajirika, mwaka wa kupata mafanikio, mwaka wa kupata ufahamu, mwaka wa kupata ufunuo, mwaka wa kupata neema katika jina la Yesu Kristo. Hakuna utakachozuia kwa jina la Yesu Kristo. Ipo damu ya Yesu Kristo inayozuia kazi zako hazitapenya. Damu ya Yesu inazuia kazi zako ibilisi hazitapenya. Reke poko setalabo, riki masetalabo, horobo setalaba, reke masetalabo. Damu ya Yesu itutembelee Bwana kwenye mipaka yetu, kwenye maeneo yetu, ulimwengu wa roho. Rakeshetalabo, rikamasatapo. Fikra zetu ziwekwe huru, mitazamo ya ndani ya Roho Mtakatifu iwe huru ndani yetu. Sasa na neno la Bwana, sasa na neno la Bwana, sasa na neno la Bwana, sasa na neno la Bwana. Zile roho zilizoleta kudharau vichache vya Bwana, toka, achia, achia kwa damu ya Yesu. Kwa damu tunavuliwa hayo macho ya uharibifu, ya kuona kwa udhaifu, kutokumwamini Mungu. Hatutamdharau Bwana tena, maana neno la Bwana lililotumwa kwetu ni taa na mwanga, taa na mwanga, taa na mwanga. Pokea huo mwanga. Oh, huo mwanga unatuangaza, mwaka wa neema na taji. Taa ya Bwana inatuangaza. Hatutapita gizani, hatutapotea njia, hatutapotea njia, hatutapotea njia, hatutapotea njia. Baba, hatutapotea njia. Neno lako ni taa, ni taa, hata lipite lisimame. Ulimwengu wa roho, giza liondoke, giza lipotee, giza liondoke, giza liondoke. Nuru ya Bwana, mwanga wa Bwana, neno la Bwana, hata lipite, hata litawale, hata litubebe, hata lituchukue, hata lituhekimishe, hata litufungue, hata lituweke huru.
Yes, Lord.
Neno la Bwana rekemoshetalabo, rekemashetalabo, horibosetalabo, rekemashatalabobo, rekemabababase.
Yes. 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 Lakorobobo shata yarararabosa. Rikarabobo shata yarararabasa. Endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rabashata yarabasata. Rika koriande meshata. Rika koria rabashata. Kila aina ya maneno yaliyotamkwa yakaweka ukwazo ili kwamba usiongezeke, kwa jina la Yesu Kristo tunayafuta hayo maneno, tunayafuta hayo maneno, tunayafuta hayo maneno. Futa kila maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yako ambayo yameweka uzuio ya kwamba usiongezeke. Kila aina ya maneno, nione watu wanaofuta hayo maneno, futa hayo maneno, yafute hayo maneno, yafute hayo maneno, yafute kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sijaona watu wanaokasana, wanaomba, wanafuta. Kirarabashata rikarabashata rikariarabashata landebelia sekeriabashata. Tunayafuta hayo maneno, tunayafuta hayo maneno, tunayafuta hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno ya kipepo yaliyotamkwa na mizimu, maneno ya kipepo yaliyotamkwa Na wachawi rakashata rikarabashata rikariarabashata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu futa hayo maneno, futa hayo maneno, yafute, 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 yafute. Zakarabashata rikarababashata lakarababashande likerianabashata. Yesu ndio labasekerianabashata rikarababashanda likendemeria sata. Yesu ndio Bwana, Yesu ndio Bwana, Yesu ndio Bwana, Yesu ndio Bwana, Yesu ndio Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord, we praise you.
Karabo shata yararus lieko rarabash lamande bose lemos lemos
Yes, Lord, we praise you. Yes, Lord, we worship you. Sante Bwana Yesu, sante kwa uaminifu wako. Naomba usimame usikae, naomba usimame usikae katika uwepo wa Bwana. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Yesu wa Nazareti, achilia mafuta ya uzidisho, achilia mafuta ya uzidisho, achilia mafuta ya uzidisho, achilia mafuta kwa watoto wako. Tunapokea, tumenyosha mikono, ishara ya kupokea. Tunapokea hayo mafuta. Weza wa Bwana, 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 upite, upite, upite.
Yes. Anointing for speed.
Kuna wachache wameelewa, kuna wachache wanaelewa, kuna wachache wanaelewa, wanapokea nguvu.
Yes. Yes.
Yule mama anapokea nguvu, pokea nguvu, pokea neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Radosh. Yes.
Yes Lord, yes Lord. Kuna wachache wanaelewa, kuna wachache wanaelewa.
Yes. Yes.
Kuna nguvu za Mungu zinapita, kuna upako unapita, kuna upako unapita, kuna upako unapita.
Anointing for speed. Rados.
Receive that anointing, receive that anointing, receive that anointing, receive that anointing.
Yeah.
Touch, touch.
Yes, Lord.
Shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai.
Rabosh. Melo.
Nguvu zake zikusaidia, neema yake ikusaidia. Shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai.
Yes.
Mafuta ya Bwana yako juu yako.
Yes.
Tamani ongezeka kwenye upako wa Bwana, kwenye uwepo wa Bwana.
Yes.
Pokea mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana yako juu yako.
Yes.
Ndio, ndio, yameachiliwa, yameachiliwa juu yako, yameachiliwa juu yako. Ja, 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 pokea. Ndio, yuko mtu anachochea, yuko mtu anachochea, yuko mtu anavuka, yuko mtu anavuka.
Yes.
Ndio, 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 Roho Mtakatifu anakujaza, anakujaza.
Yes.
Pokea mafuta ya Bwana, yako hapa yameachiliwa, yako hapa yameachiliwa. Mtu mmoja anapokea kwa imani, anapokea, anapokea.
Lete huko mbele, lete huko mbele.
Ndio, yanapita, yanapita, yanapita. Kuna watu wanazidishwa kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu kutembea mwaka huu, mafuta ya kuzidishwa. Pokea, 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 jaa Roho Mtakatifu, pokea, jaa Roho Mtakatifu, jaa nguvu za Bwana, pokea mafuta ya Bwana. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Yesu, hatuna pa kwenda. Yesu, hatuna mafuta mengine.
Yes, Lord.
Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Roho Mtakatifu.
Hey.
Oh, Roho wa Bwana, kusanyiko hili ni la kwako, kusanyiko hili ni la kwako, kusanyiko hili ni la kwako. Roho Mtakatifu yuko hapa, anapaka watu mafuta, anajaza watu nguvu, anajaza watu nguvu.
Yes.
Roho Mtakatifu yuko hapa, analisaidia kanisa la Bwana, analisaidia kanisa.
Yes, Lord.
Ndio, mwanaume jaa, mwanamke jaa, kijana wa kike na wa kiume, pokea anointing, mafuta. Rekemoshetelebo rekesetapa rokopokosheta rakamasheta laboso horobobobobobobobo. Ng'ang'ana, usiangalie mwingine. Kila mtu ana mwendo wake, ana safari anayoenda.
Yes.
Ng'ang'ana, usiangalie mtu. Omba kama hautaomba tena. Leo ndio leo, kesho ni siku nyingine.
Mpaka kule nyuma, ng'ang'ania mpaka unaifuatilia kwa njia ya YouTube, ng'ang'ania. Roho wa Bwana yupo, anakuhudumia sasa, anakuhudumia sasa, anakuhudumia sasa, anakuhudumia sasa, anakuhudumia sasa. Roho wa Bwana akishuka na vifungo vinaondoka, na mapepo yanaondoka.
Yes, Lord. Yes, Lord. Touch thy people.
Roho wa Bwana anakaa na nguvu zake na kazi zake.
Touch thy people. Touch thy people.
Rakasata lobo rekesata lobobobobo robobobobobobo seta rekemabababa seta rekes.
Touch, touch. Kuna nguvu za Mungu zinapita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna nguvu za Mungu zinapita, kuna nguvu za Mungu zinapita. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Rabasekarabakoserianda korebandorobosakaraba karibokosirebando, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, more anointing, upako zaidi. Shakara mangari hai, shakara mangari hai, shakara mangari hai. Hallelujah. Karibu mchungaji Isa. Shukuru Mungu aliye hai, amekuzidisha kwa neema yake, amekuzidisha. Ungekuwa umeona ungeshangilia zaidi. Kitendo cha imani.
Inua mikono yako juu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Haleluya.
Barikiwe sana, karibu tena kesho. Dada njoo, njoo.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unazo ndoto za kumiliki ofisi? Karibu katika jengo letu la uchumi MBLC lililopo hapa ndani ya eneo la kanisa la KKKT Mbezi Beach Tanki Bovu. Pata eneo kwa ajili ya ofisi, maduka, supermarkets, nafasi kwa ajili ya mabenki, gym, hospitali ama clinic na kumbi za mikutano pamoja na sherehe mbalimbali. Utapata parking kubwa na yenye usalama, utapata huduma bora ya maji, umeme, usafi na ulinzi. Timiza ndoto na malengo yako kwa kumiliki ofisi kwa gharama nafuu sana. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0715 717 579 au 0769 217 618 au barua pepe mblc@kkktmbezbeach.or.tz.